Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 wilayani Chato, mkoa wa Kagera, ambayo hivi sasa ipo mkoa wa Geita. Dr. Magufuli alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato mwaka 1967 na kumaliza mwaka 1974. Mwaka 1975 alianza masomo ya sekondari katika shule ya seminari ya Katoke mkoani Kagera. Mwaka 1977 alihamia shule sekondari ya Lake iliyopo mkoani Mwanza na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1978. Kuanzia mwaka 1979 hadi 1981 alifanya masomo ya kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari ya Mkwawa mkoa wa Iringa. Mwaka 1981 hadi 1982 alisoma chuo cha ualimu Mkwawa na kuhitimu stashahada ya ualimu ya masomo ya kemia na hisabati. Mwezi Julai hadi Disemba mwaka 1983, Dr. Magufuli alipata mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Kujenga Taifa, kikosi cha Makutupora mkoa wa Dodoma. Mwezi Januari hadi Machi 1984 alihamishiwa kikosi cha mafunzo Jeshi la Kujenga Taifa Makuyuni, Arusha. Mwezi huo wa Machi alihamia kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa Mpwapwa, Dodoma na kumaliza masomo mwezi Juni mwaka 1984. Mwaka 1985 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusoma shahada ya kwanza ya sayansi na ualimu, akijikita katika masomo ya kemia na hisabati. Alitunukiwa shahada hiyo mwaka 1988. Mwaka 1991 hadi 1994 alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamili katika fani ya kemia iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Salford cha Uingereza. Mwaka 2006 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya shahada ya uzamivu katika fani ya kemia na kufanikiwa kuhitimu mwaka 2009. Kutokana na taaluma yake, Dr. Magufuli ameandika vitabu na machapisho mbalimbali. Baada ya kuhitimu masomo yake ya stashahada ya ualimu mwaka 1982 hadi 1983, Dr. Magufuli alikuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya Sengerema iliyopo mkoani Mwanza akifundisha masomo ya kemia na hisabati. Mwaka 1989 alijiunga na chama cha ushirika cha Nyanza mkoani Mwanza ambapo alifanya kazi kama mkemia mkuu hadi mwaka 1995. Mwaka 1995 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki mkoa wa Kagera. Baada ya uchaguzi, rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alimteua kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, nafasi ambayo aliitumikia hadi mwaka 2000. Mwaka 2000 alichaguliwa kwa mara ya pili kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki, lakini mara hii akipita bila kupingwa. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa waziri kamili wa Wizara ya Ujenzi hadi mwaka 2005. Mwaka 2005 Rais Dr. Magufuli alichaguliwa kwa mara ya tatu kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki, kwa mara nyingine akipita bila kupingwa. Baada ya uchaguzi, rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008, ambapo alihamishiwa Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi hadi mwaka 2010. Mwaka 2010 Dr. Magufuli alichaguliwa kwa mara ya nne kuwa mbunge, lakini kufuatia mgawanyo wa majimbo uliofanyika mara hii katika jimbo jipya la Chato. Baada ya uchaguzi aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Akiwa waziri wa ujenzi anakumbukwa kwa kubuni na kusanifu miradi ya ujenzi wa barabara, kusimamia vizuri matumizi ya fedha na kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa viwango na kwa wakati uliopangwa. Uwezo wake katika kubuni na kusanifu miradi ya barabara uliigwa na nchi majirani ikiwemo Kenya. Ameondoka Wizara ya Ujenzi akiwa amesimamia ujenzi wa zaidi ya kilomita 17,000 za barabara za lami, madaraja makubwa zaidi ya 14 na madaraja madogo madogo zaidi ya 7,000 na vivuko. Aidha, alisimamia vizuri taasisi mbalimbali za makandarasi, wahandisi, wabunifu na wakadiriaji majengo. Dkt. Magufuli pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuweka kumbukumbu ya kazi zake. Akiwa Wizara ya Ujenzi aliweza kutaja majina Ya barabara zilizojengwa au zilizokuwa katika hatua za ujenzi, urefu wake, majina ya wakandarasi pamoja na gharama za ujenzi bila kusoma mahali popote. Kuna wakati Rais mstaafu Benjamin William Mkapa alimwita askari wa mwamvuli. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Kikwete alimpachika jina maarufu la Tingatinga. Tarehe 25 Oktoba mwaka 2015, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kushika rasmi wadhifa huo.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli na hapa nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu, kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, bila upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kuingia madarakani katika serikali ya awamu ya tano, maajabu yalianza. Kwanza, kujipambanua katika nidhamu ya watumishi wa umma. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, watumishi 32,555 walichukuliwa hatua mbalimbali, wakiwemo 15,508 ambao walikutwa na vyeti feki, ajira hewa 19,708 zilizokuwa zinaigharimu serikali bilioni 19.8 kila mwezi. Hatua hiyo ilitoa fursa ya kuwaajiri watumishi wapya wenye sifa 74,173. Ukusanyaji kodi ulipanda kutoka shilingi bilioni 850 hadi shilingi trilioni 1.3 hivi sasa na mwezi Disemba mwaka 2019. TRA ilikusanya shilingi trilioni 1.987. Rais Dr. Magufuli aliamua kutekeleza sera ya elimu ambapo alisema serikali itagharamia fedha na wanafunzi kusoma bure, na mpaka sasa imeigharimu serikali zaidi ya trilioni 1.2. Kwa upande wa huduma za afya, Dr. Magufuli amefanikiwa kujenga vituo vya afya 1769 zikiwemo zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 71, hospitali za mikoa 10. Kuhusu maji, wametekeleza miradi ya maji 1423 ambapo miradi 1268 ni ya vijiji na 155 ni ya mijini. Miradi mikubwa kama ule wa umeme wa maji Rufiji katika bwawa la Nyerere utazalisha megawati 2115 ukigharimu matrilioni ya fedha za walipa kodi. Mradi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi kanda ya Ziwa ukigharimu matrilioni ya fedha. Miradi ya barabara, madaraja ya juu ya kulifungua jiji la kibiashara la Dar es Salaam zimemtambulisha Dr. Magufuli kwa uhakika zaidi. Dr. Magufuli ni kiongozi mnyenyekevu aliye na hofu ya Mungu, mkweli, mtekelezaji wa ahadi, mwadilifu, shupavu, mahiri, mbunifu, mtafiti, mchapakazi na mtetezi wa wanyonge.
Haya, Oweso, chukua namba ya huyu mama, mpigie kesho. Kesho muende naye Mbwawa ukashughulikie swala la maji.
Ni kiongozi mpenda haki na mchukia dhuluma, rushwa, ufisadi na ubaguzi wa aina yoyote ile. Ni kiongozi mwenye msimamo na mtetezi wa yale anayoamini.
Kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa.